Onga basi ni wakubwa.
Yaani wewe kama umejithibitishia ni kweli sisi tumefika fainali kwa bahasha. Umeona, cha kwanza unatakiwa ujithibitishie Simba ni wakubwa.
Msemaji wa Yanga anasema kwamba nyie mnatakiwa mshukuru injinia alivyobadilisha sheria ya washirikisho.
Unatakiwa wajue sisi tuna fainali mbili za kafu. Sasa wewe ndo utachagua hayo makombe ya kafu yapi na yapi. Ukisema Abiola, ukisema shiriki, kila siku anaomba samahani mashabiki wao, tusamehe, tunarudi nyumbani, tumeumia. Ana fakti sana Makawila, ana fakti sana. Sasa ule ukweli wao kwao ule ndo wautaki ujue. Chagamba, viongozi wa Yanga wanajua akili za watu ambao wanawaongoza. Solewa pale kwenye udhaifu. Hiyo ukifanya Yanga, ukifanya hivyo Yanga wamethibitisha kweli we Yanga. Unapiga mawe kama nilivyokuwa napiga mimi au Mo au GB. Oya, wewe ukimaliza mwaka mwanamume. Na hajaanza kuonesha leo, ndio maana mimi sishangai. Watu wanamforce tu watoe hongera, lakini Chagamba kwa engineer alichokifanya kwangu mimi ni sawa. Studio. Unaweza kusema pale studio kama kaikuwa Usinga.
Kivipi?
Sasa atoke pale studio mpe mic ya Simba alishai kushika nafasi ya 4, pointi zake kuongezeka kupitia ligi ya NBC.
Hapana.
Sasa Chagamba potimamu kweli kama wanajithibitishia. Sisi tumecheza fainali kwa ajili ya bahasha. Basi wanatakiwa wajithibitishie sisi ni wakubwa.
Kombe la jonge kwa Yanga sasa hivi hashakutia nyundo.
Sasa hivi na imani naokota makopo sasa hivi.
Ukisubscribe hapo chini unakuwa ni moja kati ya wanafamilia wa Finest ambao tunapiga nao story moja kwenye nyumba moja ya Finest Online. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo na tunaamini kabisa ya kwamba michezo ama mpira wa miguu unaunganisha watu. Nikukumbushe ya kwamba karibu kwenye touchline ya Finest Online ambayo inakuletea story kali ama story za kimichezo, story za mpira wa miguu ambazo zimechukua nafasi kubwa sana kwenye vichwa vya habari hapa nchini Tanzania. Huku nikiwa mimi pamoja na Miraji mara moja tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti unazokutana nazo wewe. Hapa MGen unaweza kupata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia unaweza kupata bima kwa ajili ya makazi. Nyumba yako inahitaji bima, bila kusahau kwamba biashara yako pia inahitaji bima, na usisahau pia kwamba ujenzi wako kabla hujauanza pia unahitaji bima kutoka MGen, bima pekee ambayo inakuondoa stress na mawazo kwenye kile ambacho unakifanya, ambao hawa MGen wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 hapa. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na ukata bima yako, wakati mimi na Miraji bado tunazungumza zile story ambazo ziko mbele yetu, bila kusahau kwamba hii ndio nambari ya mawasiliano ya kuwapata MGen. Mbali na kukata bima, piga simu tu upate huduma ya elimu ya bima. Lakini vile vile usisahau kwambia kwamba ukitaka kuwapata MGen kwenye mkoa wako wote ule, fika kwa mawakala wao ambao wanafanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda ambao unauhitaji. Na hawa mawakala wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, kazi yao kufanya kazi masaa 24. Kauga Kanzu Classic, huyu ni mdhamini mwenza ambaye anatupa kuwapamba maharusi wa kiume pamoja na kukupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu. Huyu anapatikana makao yake makuu Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa Dodoma utampata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji mara moja, Che Guevara.
Oya we, oya we, oya we, oya we.
Miraji, ila ujue ile blue inakupendeza kuliko white. Ila white inaonekana kuliko blue sasa.
Hilo chaguo lako wewe Chagamba.
Chaguo langu mimi Mungu.
Ila chaguo langu mimi, nguo yoyote naipenda mimi, naona inanipendeza mimi.
Jana sisi wana umfurahishi mtu.
Mimi simfurahishi mtu. Mimi najifurahisha mwenyewe.
Miraji, jana sisi ambao tulikuwa tunaishuhudia UEFA Champions League jana, PSG kashinda goli moja, lakini wachezaji wote mpaka sasa hivi hawajavua viatu.
Yeah.
Wote.
Chagamba, ile nusu fainali ya jana.
Ile Arsenal na balaa.
Ile hatari, hatari.
Yaani unajiuliza kwa nini nimetangulia goli moja.
Kuna matumaini makubwa sana mchezo wa marudiano, Arsenal anaweza akafanya kitu kikubwa.
Sana.
Au PSG, umeona akarekebisha pale alipokosea, ingawa akapata matokeo mazuri. Unajua kupata matokeo mazuri away ni kitu kizuri sana. Nyumbani ukijipanga vizuri unapata vile vile matokeo mazuri. Kwa hiyo jana PSG kapata matokeo, lakini alikuwa na mapungufu mengi sana.
Sana.
Tofauti alivyocheza na Liverpool, sio na tofauti alivyocheza na Man City, sijui unanielewa. Jana na mapungufu mengi sana. Kwa hiyo ule mchezo kwangu mimi bado nauona upo 50-50. PSG anaweza kwenda fainali, Arsenal anaweza kwenda fainali.
Lakini kwa alivyochezwa jana PSG unaona kabisa ya kwamba hata kama wameshinda ila wao wenyewe inabidi wajipongeze mno kulilinda lile goli.
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, PSG jana walikuwa na mapungufu mengi sana. Ushanielewa? Ehe, sasa kwenye mchezo wa mpira Chagamba, yale yale mapungufu yanaweza akaleta faida kwako.
Hapa inabidi asifiwe Gianluigi Donnarumma. Unampata yule goalkeeper wa PSG?
Itali hiyo baba.
Ile hatari. Ile ni hatari.
Baba, ile Itali.
Bwana Arsenal pale.
Yaani unaweza ukasema Pini Pini Kamara na Simba yake, sina Simba yake. Iwe na PSG yake, Pini Pini Kamara na Simba yake.
Tutoke kwa PSG ambaye jana amepata ushindi ambao mpaka sasa hivi na hakika wachezaji hawajaamka, kama kule kwao ishafika asubuhi hawajaamka. Turudi kwenye huku kwetu ndani, baada ya nyie kufuzu kwenda fainali, yamekuwepo mengi yanazungumzwa. Mengi mno, mengi mno. Na mengi nafikiri yamesababishwa na yale maneno ambayo yalizungumzwa hata kabla hamjacheza nusu fainali, wengi wakiwa wanaamini ya kwamba huenda ikawa ndo mwisho wenu.
Ndio. Ndio.
Yamezungumzwa mengi ikiwemo ya kwamba ninyi katika kitu ambacho mlikifanya kufika fainali kuna mzigo mliopitisha pale kurahisisha mechi. Mlivyopitisha ule mzigo mmepata mechi rahisi kwenda fainali, mmehonga honga.
Chagamba, kwanza maneno mengi unayosikia, mengi ya roho mbaya.
Mengi ya roho mbaya.
Mengi sio ya mpira. Alafu Chagamba, kama unajiridhisha, hata kama wewe Simba katumia mzigo mpaka kufika fainali, cha kwanza unatakiwa uwapongeze Simba, ni wakubwa.
Ndio. Yaani kama Simba amehonga basi ni wakubwa.
Yaani wewe kama umejithibitishia ni kweli sisi tumefika fainali kwa bahasha. Umeona, cha kwanza unatakiwa ujithibitishie Simba ni wakubwa.
Kwa nini?
Kuna watu walilalamika hapa mechi na MC Alger. Watu wametuzuia kwenda kuonana na marefa, kwenda kumalizana nao. Basi wewe kama usiulio mdogo.
Kama umezuiliwa?
Wewe ni mdogo.
Lakini Miraji kwamba ni kweli, lakini wewe
Sikiliza Chagamba, hao hao wanakwambia Simba akacheza fainali kwa ajili ya bahasha. Hao hao ndio walishindwa kufuzu mbele ya MC Alger kwa goli moja tu, apate goli moja tuende robo fainali.
Moja.
Ushanielewa?
Ndio.
Sasa kama wanajithibitishia sisi tumecheza fainali kwa ajili ya bahasha, basi wanatakiwa wajithibitishie sisi ni wakubwa, kwa sababu wao walionesha udogo, walilalamika. Mbona tumeshindwa kuimaliza mechi kwa sababu hatujaonana na marefa.
Kwamba viongozi
Sasa kama unathibitisha iko kama wewe vile vile unapitisha mzigo, mzigo wako hujafika, basi wewe hauna nguvu, ni mdogo. Chagamba, ni maneno tu alo mbaya, wataki kukubali. Chagamba, Chagamba, sisi tumejenga timu. Mona, na ndani ya timu kipindi ambacho tunajenga tulikuwa tuna malengo ya kufika mbali. Si ulimsikia jana Magoli? Mimi nimemsikiza vizuri jana Magoli, nimemsikiza vizuri mno.
Nimemsikia.
Sijui unanielewa. Sisi tulikubali kujenga timu misimu miwili mpaka mitatu. Mona, kwanza kwa viongozi mpaka kwa sisi mashabiki. Tulitaka Simba mpya Chagamba. Mona, tulitaka muungano mpya kwa viongozi, mona, kwa wachezaji na kwa sisi mashabiki.
Ndio.
Ndio maana hata ba mdogo mechi tulivyomaliza na Mbeya City alienda kuthibitisha, ukisikiliza ile interview yake, ba mdogo alienda kuthibitisha kama kweli misimu mitatu miwili iliyopita viongozi wa Simba tulikuwa tupo sawa.
Anasemaje?
Sasa hivi tupo sawa, tuna muungano mkubwa. Ndio maana unaona hata mechi ya CRDB ya Mbeya City, mchezo ambao unaweza kuchukulia kawaida, viongozi tupo uwanjani. Sisi unanielewa?
Walikuwa wamejazana pale.
Ndio kitu ambacho Chagamba sisi tulikuwa tunachokihitaji. Tunajenga Simba mpya, maana viongozi wakiwa na mshikamano mzuri. Sisi tunaelewa Chagamba. Kwa hiyo Chagamba, hiki kitu ambacho unachokiona sasa hivi wakitafsiri bahasha, sijui wakitafsiri nini, wanatakiwa warudi nyuma waseme hii ni Simba mpya. Wapo pamoja.
Pamoja.
Chagamba, sisi tukiwa pamoja, hiki ambacho kilichotokea lazima utupongeze.
Lakini Miraji, pamoja na kwamba lazima mpongeze, mbona kama msemaji wa Yanga anasema kwamba nyie mnatakiwa mshukuru injinia alivyobadilisha sheria ya washirikisho wa klabu bingwa klabu bingwa.
Chagamba, viongozi wa Yanga wanajua akili za watu ambao wanawaongoza.
Kwamba wanajua akili za watu?
Ambao wanawaongoza wanajua akili zao.
Kivipi?
Sijui unanielewa, wanakaa chini, umeona, wanatunga mada. Umeona, ambayo hiyo mada unaweza kumkuta huyo huyo mtu ambaye wanamuongoza anaijua kama hii mada ni ya uongo. Lakini ukamkuta kwenye sehemu movement ya watu wengi anaenda kuitetea ile mada akiwa anajua kabisa huyu ni uongo, na anaitetea na yupo serious wala achekeshi. Nakwambia ukweli.
Kama yuko
Serious wala achekeshi. Yanga kacheza finali msimu, ndo kacheza finali ya shirikisho. Injinia kachaguliwa msimu 24 25. Sasa haya, hiyo kanuni kaiweka wapi injinia?
Kwamba kaweka wapi? Yaani yeye ndio aliyeipitisha kwamba washirikisho.
Chagamba, hii shirikisho kanuni hii ilikufa baada ya Yanga kucheza fainali. Ule ndo msimu wa mwisho. Si unanielewa? Sasa kumbuka ule msimu ni mwaka gani? Alafu nenda kajithibitishie engineer kachaguliwa mwaka gani? Chagamba, viongozi wa Yanga wanajua watu wanaoongoza wana akili gani.
Sasa hapo unaposema wanawajua watu wanaoongoza wana akili gani unamaanisha nini?
Wanapenda kuongopewa na kitu ambacho anakijua hiki cha uongo na anakibeba. Hivyo mimi uniongope hivyo nikibebe. Mimi. Eti try again atoke mbele eti 1 2 3 najua uongo. Wa wewe. Sio hii brain. Sio akili hii wewe.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba pale yani ni kama mada wamepewa na Yanga wakajitetea mtaani.
Hey. Ya, wanajua viongozi wa Yanga, watu wanaoongoza akili zao zipoje.
Kwamba
Wala yani Chagamba hiyo wala haitakiwi kutumia nguvu kubwa. Leo hii unamkuta mtu mona kiongozi mkubwa anakuambia muungano ni kombe kubwa kuliko shirikisho na mtu anaondoka nayo. Wakati Chagamba sisi mwaka jana sisi tunacheza muungano.
Bwana nimeiona sana hiyo.
Mona wao hawakuja muungano.
Walikuwa na majukumu ya kitaifa.
Waliongea maneno mengi. Jana wametoa machozi ya furaha kumtoa Zimamoto kucheza fainali.
Hata Miraji je, ile si timu kubwa kila kikombe unakihitaji?
Maisha yanaenda kasi sana. Ukisikiliza maneno ya mwaka jana, sisi kipindi tunacheza muungano. Umeona?
Hapo nyinyi mlicheza mechi mbili sijui mkachukua ubingwa.
Sisi tulicheza mechi tatu pamoja na fainali.
Ndio.
Sisi tulicheza mechi tatu pamoja na fainali.
Tatu.
Kwani Yanga kacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi amecheza mbili.
Sasa na fainali.
Itakuwa ya tatu.
Sasa kama sisi, lakini mwaka jana walitutoa akili. Sijui leo mwaka huu. Umeona wanalia machozi ya furaha kumtoa Zimamoto. Kipa anarushwa juu, gaba gaba.
Hata Miraji si watu tayari watu timu kubwa.
Chagamba, mimi silisanifu muungano. Mimi wala silisanifu kombe la muungano.
Timu kubwa inachukua kila kombe. Ndio.
Nisikilize, wala mimi silisanifu muungano. Mimi nayasanifu maneno yao kipindi sisi tunacheza muungano.
Kwamba kile alichokuwa kiongea.
Mimi wala silisanifu muungano. Si ndio? Mimi nasanifu maneno yao mwaka jana kipindi sisi tunaenda kuchukua kombe la muungano. Wao hawajaja muungano. Unakumbuka waliongea maneno gani?
Sikumbuki vizuri.
Hauwezi kukumbuka.
Kwa hiyo walisemaje?
Chagamba.
Maana nimesikia kwamba kombe la ligi kuu ni bora kuliko shirikisho.
Chagamba wewe acha, kipindi sisi tunaveshwa zile medali za muungano, watu wanatoa medali zao za kafu. Hizi za shirikisho hizi ambao wanakwambia sasa hivi ni kombe dogo, umeona? Kuliko muungano, kombe kubwa.
Kuliko muungano.
Sisi tunaveshwa medali za muungano, wao wanatoa medali za kafu. Sijui unanielewa? Hawasemi za shirikisho, wanakwambia sisi tuna medali za kafu. Sasa hizo medali sijui wamezipata kwenye kombe gani?
Shirikisho.
Ndio akili zao na viongozi wao wanajua watu wanaoongoza. Umeona, tupitishe uongo gani waondoke nayo. Mimi Chagamba, vipo vitu ambavyo vya kishabiki, lakini sio vitu ambavyo Chagamba unaona kabisa huu uongo, afu uongo wake umepitiliza, ukibebe tu.
Na hii inayosema kwamba kombe la shirikisho ni dogo kuliko la ligi kuu ya hapa nyumbani.
Chagamba, kwanza angalia huyo mtu ambaye anaongea kauli hiyo ni mtu aina gani? Mtu yupo kama kinyonga akiwa studio katika sehemu yake ambayo ya ugali anaongea kitu kingine.
Ni mtu
Umeona, anasifia shirikisho, anasifia baadhi ya wachezaji wa Simba. Sasa atoke pale studio. Unaweza kusema pale studio kama kaekwa usinga.
Kivipi?
Sasa atoke pale studio mpe maiki ya Chagamba. Ya studio na ya huku vitu viwili tofauti. Chagamba, mimi sikufichi. Ndio maana unakuta sasa hivi watu hawasikilizi sana hivi vipindi vya michezo kwenye maredio. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Sababu kubwa ni hawa ndio wanaosababisha, hawa wachambuzi wetu. Mtu studio anaongea kitu kingine, afu akitoka pale ukimpa maiki ya Chagamba anaongea kitu kingine. Chagamba, mtu hawezi kukufuatilia kila sehemu, lazima kuna sehemu ndo atakufuatilia. Wapi atakufuatilia? Kama mtu ambaye anapenda uongo atakufuata huko kwa Chagamba. Sijui unanielewa? Na watu wengi wa sasa hivi kwenye jambo la mpira wanapenda uongo kuliko ukweli.
Yaani hawapendi kuambia ukweli.
Hawapendi kuambia ukweli. Sijui unanielewa? Na Chagamba, sifa mojawapo ya kiongozi bora, yule ambaye anakubali kukosolewa pale kwenye udhaifu.
Sifa ya kiongozi bora ni yule anayekubali kukosolewa kwenye udhaifu. Hapa Miraji, kiongozi bora ambaye anakubali kukosolewa kwenye udhaifu sasa ni nani hapa? Niambie.
Viongozi wa Simba.
Viongozi wa Simba, viongozi wa Simba ni viongozi bora Chagamba.
Kwa nini?
Chagamba tuliwakosoa sana pale kwenye udhaifu wa timu yetu. Umeona? Na wao walivyokuwa wakubwa na wana uzoefu, umeona, wa mashabiki wao na wana uzoefu wa mpira huu. Chagamba walienda kutujibu kwa vitendo. Walienda kutujibu kwa vitendo.
Kujibu kwa vitendo.
Tunahitaji Simba yetu, tunahitaji muungano. Kuna mtu yote alitoka mbele kama tushaungana?
Hapana.
Yaani sisi wenyewe tunajithibitishia na wao wenyewe kwenye kauli zao wanaonyesha.
Wanaonyesha.
Wanaongea mada mbili tatu, naona sasa hivi kweli wanakula sahani moja. Mbona timu yetu hiyo wametujengea, wamekubali kukosolewa pale kwenye madhaifu. Hiyo ndio moja sifa, moja wapo sifa ya kiongozi bora, kukosolewa pale kwenye madhaifu na unakubali udhaifu wako na unafanya marekebisho. Sijui unaelewa Chagamba? Sasa ndo nakuja pale pale. Hawa wachambuzi wetu hawakubali kukosolewa pale kwenye udhaifu, ndio maana unakuta vipindi vyao vingi havisikilizwi, kwa sababu mtu akiwa studio anaongea kitu kingine. Umeona, akija kwenye mic ya Chagamba kwenye Finest Online anaongea kitu kingine. Ndio maana Chagamba unamkuta jemedari, hata wale watu ambao wanampinga, unajua kwa nini wanamsikiliza
Hapana.
Jemedari? Wale watu ambao wanampinga, sababu kubwa ya kumsikiliza Chagamba ni misimamo yake. Jemedari ukimkuta studio anaongea kitu hiki, ukimkuta kwenye mic ya Chagamba anaongea kitu hiki, kitu kimoja.
Kimoja. Kimoja.
Yeye ana msimamo kwa kile kitu ambacho anachokiamini. Ndio maana unamkuta yule mwanamume kasimama. Sijui unanielewa, ukimkuta anaongea kuhusu JKT yake, akiongea kwenye kituo chake cha redio, ndio atakuja kuongea kwenye mic ya Chagamba. Lakini wasikiliza wengine wakiwa studio kwenye redio zao, alafu wapi mic ya Chagamba?
Kwa hiyo Miraji sasa tunamalizaje hapa shirikisho na ligi kuu?
Eh?
Shirikisho na ligi kuu. Bado watu wanataka majibu.
Shirikisho Chagamba, au watu wakapimwa akili.
Kwa nini?
Kwa nini sasa huku unaongea hivi, huku unaongea hivi, sasa tubebe kipi? Mimi nataka redio kaongea hivyo hivyo pale unapolipwa mshahara pale, kaongea iko hivyo hivyo. Pale nenda kaongee vile vile. Alafu mimi ndo nitakujibu ipi kombe kubwa.
Kaongea vile vile.
Lakini wewe huku unasema kombe kubwa, huku unasema kombe dogo. Sasa wewe Chagamba upo timamu wewe?
Lakini Miraji kwako wewe kubwa lipi?
Chagamba.
Mimi nataka watu wa sababu si hoja imewekwa mezani.
Chagamba. Chagamba, Simba ipo nafasi ya 4 Afrika. Si ndio? Pointi zake zimeongezeka kupitia kombe gani?
Shirikisho.
Eh?
Shirikisho.
Simba alishaye kushika nafasi ya 4, pointi zake kuongezeka kupitia ligi ya NBC.
Hapana.
Sasa Chagamba upo timamu kweli kichwani mzee wangu? Eh?
Kwamba kutoka kuna shida.
Simba ipo nafasi ya 4. Sijui unanielewa, pointi zake zimeongezeka kupitia shirikisho.
Ile
Simba alishashika nafasi ya 4, pointi zake kuongezeka kupitia ligi ya NBC. Eh?
hapana. Hapana.
Hapana. Basi uliza swali lingine mzee wangu.
Lingine ni pale pale ambapo Miraji hivi kweli, lakini Miraji mlipitisha mzigo lakini kama
Chagamba, Chagamba. Simba kama kapitisha mzigo mpaka kufika fainali, Simba anatakiwa apewe pongezi. Kwa sababu anapitisha mzigo sehemu yenye faida. Sijui unanielewa? Na sehemu ambayo kutetea watu wengine. Mona na kutetea, mona ligi ya ndani ina ubora kiasi gani? Leo tunacheza fainali. Hii Simba ina wachezaji saba wa kigeni. Mona, manake nazungumzia wa kigeni, nazungumzia yani kuungana na Simba bado hajapata uzoefu, hajapata muunganiko. Kwenye first 11 wachezaji 7. Unamweka Kamara, unamweka Karabu, Mona, unamweka Yusuf Kagoma, unamweka Hamza, unamweka Jean Charles, unamweka Mukwala, Elia Mpanzu.
Hamza Elia Mpanzu
Chagamba, wachezaji 7 kwenye kikosi cha kwanza katika wachezaji 11. Wanaipeleka Simba fainali. Chagamba, ukienda kuangalia kwenye namba za mpira, ushanielewa? Simba ana faida kubwa sana. Simba ana faida kubwa sana.
ana faida kubwa.
Sasa faida anayopata Simba, umeona kama hiyo faida ndo anatumia mzigo mpaka anafika pale. Simba anatakiwa apewe pongezi kwenye mashindano ya shirikisho kama anatumia mzigo, kuliko mimi nikatumie mzigo eti kwenye ligi ya NBC mbele ya Tabora, alafu huku nikiangalia nina watu ambao nawalipa mapesa makubwa mno. Chagamba, we ni mdogo.
Yaani kuwa alipata bora, yani
Yaani kwa lipa Tabora nichukue pointi 3, alafu kwa lipa walima zabibu wa South Africa, mbona wanaotoka Cape Town nicheze finali, bora niwape mzigo walima zabibu wa Cape Town.
Kwamba uweze ukasajili wachezaji wakubwa afu ukatoa na mzigo ulijiandaa.
Kwa Tabora, kwa Tabora.
Kama kwani watu Tabora wamekuaje?
Chagamba. Yaani Chagamba, yani wewe kama unajithibitisha kweli sisi tunatoa mzigo. Si ndio? Tunacheza fainali, unatakiwa utupe pongezi kubwa sana.
Pongezi yenu.
Maanake sisi tumekuwa. Umeona na viongozi wa Simba kweli ule ubaya ubwela wanaofanya kweli. Sijui unanielewa, kuliko wewe umeshindwa kufuzu kwa goli moja, umeshindwa kutoa mzigo. Kuliko wewe unaenda kutoa mzigo kwa Tabora upate pointi 3. Wewe hujakuwa. Wewe hujakuwa.
Kumbe hata kutoa mzigo pia ni kukua kimataifa.
Hiyo ni kukua kimataifa. Ya. Kairudia mechi experience ya Tunisia na Mamelodi Sundowns ile mchezo wa pili. Nenda kaurudie ule mchezo. Sio ule wa kwanza tuliokopo mimi na wewe uwanjani, ule wa pili uliochezwa Tunisia. Nenda kaurudie ule mchezo. Mimi sitaki useme ufanye hivi.
Watu walifanya hivi.
Nenda kaurudie. Sasa ule ndio ukubwa. Na ukubwa ule ndio anaofanya Simba. Chagamba kwenye maisha, muombe Mwenyezi Mungu akujalie vitu hivi viwili tu.
Viwili.
Kwenye maisha muombe Mwenyezi Mungu akujalie vitu viwili.
Kipi na kipi Miraji?
Cha kwanza muombe Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema.
Ndio.
Iko cha kwanza. Yaani usiku na mchana muombe Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema.
Akujalie mwisho mwema.
Cha pili muombe Mwenyezi Mungu akujalie bahati.
Bahati kivipi?
Chagamba, muombe Mwenyezi Mungu akujalie bahati.
Bahati.
Sijui unanielewa? Chagamba, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii mic yako na hii kamera yako imenikutanisha na watu duniani wala nilikuwa sifikiri kama ningeweza kukutana nao.
Ambao ulikuwa ufikiri.
Umeona? Sio kwa sababu mimi ni mkubwa, sio kwa sababu mimi najua sana. Hiyo ni bahati nimepata. Mimi nimeingia kwenye familia ya MGN Insurance. Chagamba, kuingia kwenye familia ya MGN Insurance sio masiala. Kuna watu wakubwa wana mvuto mkubwa, wamepeleka mpaka maombi waingie kwenye familia ya MGN Insurance, lakini ikashindikana wakupata bahati.
Na ikashindikana.
Mimi mara moja ni mdogo sana. Hii ni bahati Chagamba.
Kabisa. Hapo nakubaliana nawe, hapo nakubaliana nawe.
Sijui unaelewa.
Ndio.
Mimi nimeingia kwenye familia ya Kauga. Sio masiala kuongea na Shalfani hivi hana kwa ana, sio masiala.
Ana kwa ana hivi.
Unafikiri Shalfani ukubwa aliokuwa nao Chagamba? Unafikiri kwa mimi udogo niliokuwa nao Chagamba sio bahati?
Bahati kubwa. Hapo na
Mimi nimeingia kwenye familia ya African Joy. African Joy kuna marubani, kuna makapteni wa meli, madaktari, walimu, madereva, wacheza mpira, makocha, wafanya biashara wakubwa.
madaktari, walimu, wacheza mpira humo, makocha.
Sio unanielewa? Chagamba, mimi nimeingia kwenye familia ya African Joy. Sio kusema labda mimi najua au mimi ni mkubwa, mimi ni mdogo sana, ila ni bahati Mungu kanijalia.
Ile bahati.
Ya, sijui unaelewa, nimeingia kwenye familia ya CEOs Apartment. Unaenda kukutana na mkurugenzi wa CEOs Apartment Chagamba hivi ana kwa ana, unakaa naye takriban siku 4 siku 5, unabadilishana naye mawazo.
Hivi ana kwa ana.
Kakuzidi kila kitu mara moja. Umri, pesa, maarifa, kila kitu kakuzidi. Chagamba, sio kama mimi najua, ile ni bahati.
Bahati.
Naenda kuingia kwenye familia Ego Motors Chagamba, sio kama mimi najua, ile ni bahati.
Yaani ukutani na huyu mfanyakazi, ukutana na bosi mwenyewe, mkurugenzi.
Sijui unanielewa, sijui unanielewa. Sasa hiyo bahati, mbona sisi ndo tumeomba Mwenyezi Mungu aifanyie wepesi Simba Sports yetu. Mbona Simba imejengwa, lakini Simba imejengwa hii Chagamba, sisi tumeomba dua kwa vitu viwili. Mwenyezi Mungu aijalie Simba msimu huu iwe na mwisho mwema, Mwenyezi Mungu aijalie Simba iwe na bahati. Na kweli Chagamba, ukija kuangalia katika makombe yote matatu, si Chagamba timu inaenda kwenye mwisho mwema. Sisi ndo watu wa mwisho kwenye kombe la shirikisho. Yaani sisi msimu huu ndo watu wa mwisho.
Mechi yenu ikishacheza ikiisha, mashindano yamekwisha.
Basi tunasubiri msimu unaofuata. Huo ni mwisho mwema. Tumemwomba Mwenyezi Mungu atujalie, na tunamwomba tena Mwenyezi Mungu huo huo mwisho mwema atujalie na kitu kwenye kombe la shirikisho. Maana yake tuchukue lile kombe. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tumemwomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Umeona? Na vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu kwenye mwisho mwema tuweke bahati. Chagamba, fainali karibuni zote duniani. Mchezo wa fainali ni mchezo ambao wa bahati. Hiyo miwili uwe mmoja. Tumeziona fainali za ajabu. Kairudie fainali ya Manchester United ya 99 na Bayern Munich.
Na Bayern Munich.
Sijui unanielewa? Kairudie fainali ya 2010, 2004, kama sio na 4 na 6, Liverpool na AC Milan. Kairudie.
Ile tatu kipindi cha kwanza.
Ya, nenda kairudie. Kairudie fainali ya Euro ya Italy na Ufaransa. Goli anaenda kupiga David Trezeguet. Nenda kairudie. Kairudie fainali ya Chelsea na Bayern Munich. Goli anaenda kupigia Didier Drogba. Kaizirudie fainali za Atletico Madrid na Real Madrid. Kazirudie. Fainali ni mchezo umejitenga peke yake.
Yaani unaweza kusahau kila kilichotokea huko nyuma huko.
Alafu unahitaji bahati. Ukiacha kujua, ukiacha mbinu za nje ya uwanja, ndani ya uwanja, Mwenyezi Mungu vile vile haijalie bahati.
Mbona unasisitiza sana bahati? Kwani kuna watu ambao hawanaga bahati au inakuwaje?
Chagamba, unaweza ukajua lakini usiwe na bahati. Ndio maana mimi nimekutolea mfano mdogo. Kuna watu wakubwa sana mimi wamenizidi, lakini hawajapata bahati kuingia kwenye familia ambazo mimi nipo.
ambazo wewe upo. Yaani kuna mtu anaweza akawa
Wamenizidi vitu vikubwa sana, lakini wakupata hiyo bahati na wanatamani kuingia. Kwa hiyo mimi sio kama najua, sio kama mimi ni mkubwa, ni bahati Mwenyezi Mungu kanijalia. Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo mchezo wa fainali vile vile unahitaji bahati. Simba imejengwa, wachezaji wanapambana. Kuna wachezaji wengi hawana uzoefu kwenye haya mashindano, lakini Chagamba, kutokana na mshikamano mona wa viongozi, wa benchi la ufundi na wachezaji wenyewe. Chagamba, tunacheza mchezo na Stellenbosch, mona Zanzibar, mchezo wa kwanza. Mchezo unaisha, wachezaji wanaingia vyumbani. Fadlu anaambia viongozi wa Simba, simtaki kiongozi yote aingie chumbani, nahitaji kwanza kuongea na wachezaji wangu Peke yangu.
peke yangu.
Anaongea na wachezaji zaidi ya lisali moja. Zaidi ya lisali moja.
Ya lisali moja.
Fadlu anatoka nje anaambia waandishi wa habari, huu mchezo wa leo hata kama ungetoka bila bila, lakini mimi akili yangu naiwaza fainali.
Hapa mimi nishangaa.
Sasa kama kiongozi anaongea kauli kama ile, kiongozi wa msafara, hawa wanaofuata nyuma watakuwaje?
Watakuwa washawekewa mawazo yale ya kuwaza.
Maana yake washawekeza mawazo kama inawezekana. Hiki kimoja ni kidogo, si ndio?
Lakini kinaweza kikaenda upande wa pili.
Lakini kinaweza kikaenda kikawa kikubwa mkijitahidi, mkipambana na mkikilinda. Kweli Chagamba, tumeona Chagamba. Chagamba sisi Simba yetu tunaikosoa. Ndio sifa ya timu bora. Moja hapo sifa timu bora kukosolewa pale kwenye madhaifu. Liverpool leo yule sikachukua ligi ya Uingereza. Lakini ana madhaifu, ndio maana katoka Champions League, na wanaongea mashabiki wa Liverpool kuhusu udhaifu wao, kwa nini wametoka Champions League. Moja ya sifa ya timu kubwa, nenda kaikosoe Yanga afu uwe mshabiki wa Yanga. Kama sisi tulivyokuwa tunaikosoa Simba kipindi ambacho tunahitaji Simba yetu iwe bora.
Yeah.
GB anapiga, Mo anapiga, mara moja anapiga, K anapiga, Agi sio anapiga. Umeona eh? Kila mtu anaongea kwenye mada ambayo unaona kabisa ni sahihi na viongozi wanasema kweli sahihi.
Yaani hii ni
Mo anatoka mbele anathibitisha ni kweli. Umeona Tayageni anatoka mbele, Magoli anatoka mbele, Simba yenu inakuja. Umeona sio unaelewa Chagamba? Hiyo sasa ndio moja ya sifa ya timu bora, ni moja ya sifa ya kiongozi bora. Kukubali kukosolewa pale kwenye udhaifu. Hiyo ukifanya Yanga, ukifanya hivyo Yanga wamethibitisha kweli we Yanga. Unapiga mawe kama nilivyokuwa napiga mimi au Mo au GB. Oya, wewe ukimaliza mwaka mwanamume.
Ukimaliza mwaka kwenye nini?
Ukimaliza mwaka we mwanamume. Kama hujaokota makopo basi ushatangulia mbele ya haki.
Kama unaweza kuokota makopo.
Au ushatangulia mbele ya haki.
Lakini Miraji mimi niko na
Si unanielewa Chagamba? Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanajua hawa raia wao, umeona wanawaongoza ni watu wa aina gani. Na sisi viongozi wa Simba wanajua sisi raia wao wanatuongoza ni watu wa aina gani.
Juzi kila mmoja anajua raia wake.
Kwa hiyo mimi najisifu, mimi na uongozi uliokuwa bora. Ndio maana Simba inacheza nusu fainali. Tulimkosoa Jean Charles Ahoua. Mmoja hapo mimi. Tena nilimkosoa Jean Charles Ahoua na nikakosoa timu ukosaji wa nafasi. Tunahitaji tutumie. Umeona michezo hii ni migumu. Unatakiwa mechi uimalize nyumbani. Umeona, lakini kiongozi anaona kabisa kweli mara moja anaikosoa timu yake, yupo sahihi. Ni moja ya sifa timu kubwa kukosolewa pale kwenye madhaifu, ni moja sifa ya kiongozi mkubwa kukosolewa pale kwenye madhaifu. Wamebeba. Wameenda kupambana South Africa kwenda kuonesha mara moja kweli tulikosea, lakini hiki kidogo tunakilinda. Tupo fainali. Huo ndio mchezo wa mpira unavyotaka Chagamba.
Kuna timu moja kiongozi mmoja
Na tutaendelea kuikosoa timu yetu. Kwa sababu gani? Tunajenga timu. Tumesema timu tunajenga misimu miwili mpaka mitatu. Umeona? Hauwezi ukajenga kitu chochote Chagamba bila, umeona, kikakosa makosa.
kikakosa makosa.
Bwana, ukuta huo upo sawa. Bomoa, weka zege.
Kuna kiongozi mmoja hivi ya timu fulani hivi wakati msimu unaanza. Kuna interview moja alizungumza. Sasa sijui kama ile interview iliishia wapi. Kuna jambo alizungumza kubwa kweli kuhusiana na timu yake na usajili aliofanya na
Ni kweli Chagamba, usipepese macho, yule ni injinia. Chagamba unapepesa macho vipi? Injinia, na kuna baadhi ya vitu alivyoongea nilikuwa vya kweli. Sijui unanielewa, lakini vile vitu sisi vilikuwa vinatupandisha hasira.
Hasira gani? Moja ya maendeleo kutengeneza Simba yetu. Injinia alitoka mbele. Umeona, alikuwa anasema kabisa Chagamba. Leo hii, si ndio, mimi najivunia kumiliki beki bora wa East Africa upande wa kulia Yao Kouassi kwa msimu Kwa msimu ule unamkataje Yao Kouassi?
Hiyo naikumbuka hiyo. Alikuwa wa moto.
Eh?
Wa moto.
Akasema mimi namiliki kiungo bora kwenye upande wa ukabaji.
Khalid Aucho ndio.
Khalid Aucho unakataje kwa msimu ule?
Akasema namba 10 bora Afrika inapatikana Young African.
Namba 10 bora Afrika Stephane Aziz Ki unakataje kwa msimu ule?
Lazima ukubali.
Chagamba alikuwa ipo sahihi. Alikuwa yupo sahihi.
Yuko sahihi.
Ila katika kitu ambacho alikuwa hayupo sahihi kusema Simba haimnyimi usingizi.
Inawezekana kweli haimnyimi.
Simba haimnyimi usingizi.
Ndio.
Simba
Sasa kwani imemzuia kipi?
Chagamba, Simba kama ingekuwa haimnyimi usingizi basi angetoa hongera hata ya kejeli. Lakini mimi sishangai kwa kitu alichokifanya injinia, kwa nini hajatoa hongera?
Kwa nini?
Kaonesha yeye ni mtu aina gani, yeye ni adui wa aina gani mbele ya Simba, na hajaanza kuonesha leo. Ndio maana mimi sishangai watu wanamforce tu atoe hongera, lakini Chagamba kwa injinia alichokifanya kwangu mimi ni sawa, kwa sababu alishaanza kutoka mwanzo kutuonesha yeye ni mtu aina gani mbele ya Simba. Sisi tunacheza na Orlando Pirates, anavaa jezi ya timu pinzani.
Lakini huo si utani wa jana.
Kipindi hiko rais wa wewe, rais wa Mamelodi Sundowns, uwezo ukaona eti Orlando Pirates anacheza na National Ahly avae jezi ya National Ahly, hawezi kufanya upuzi huo wewe. Hata kama anaichukia Orlando Pirates au hata kama anaichukia Mamelodi Sundowns, ataichukia moyoni na atakaa mbali. Lakini wao walikuwa wanatuonesha kabisa fronti, wanawapigia simu wachezaji wa Berkane, wana WhatsApp call, wanaongea vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Kiongozi huyo sasa kashatuonesha ni mtu aina gani. Sasa kwa nini sasa hivi unamforce atoe hongera?
Yaani kwamba kashaonyesha kwamba haiwezekani.
Yeye ni adui, haiwezekani, na ni wadui. Katika adui ambao mmoja wapo anachukia maendeleo ya Simba, mmoja wapo ni injinia. Hiyo ipo wazi wala ifichiki.
Lakini nakumbuka kwenye hiyo interview ambayo alikuwa anaizungumza, alizungumza pia kuhusiana na Clatous Chota Chama kwamba anamchukua mchezaji mwenye ndoto ya kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ni kweli, na Chama mwenyewe akathibitisha, na yeye mwenyewe kuna vitu alivithibitisha pale. Umeona Yanga anamfunga Englebert Mazembe kwenye group stage.
Tulikuwa uwanjani.
Mimi nilikuwepo uwanjani, walikuwepo uwanjani. Na Sheikh Katolo alikuwepo uwanjani, alikuwepo kama mgeni wetu. Sio, unanielewa? Alikuwepo uwanjani. Injinia anasema na tutafuzwa hapa hapa. Na anauliza wana Yanga, malengo ya timu ni nini?
Cheza fainali.
Kucheza fainali. Malengo ya timu ni nini?
Kucheza fainali.
Kucheza fainali. Chagamba, leo hii muungano ni kubwa kuliko shirikisho.
Sasa Miraji, yes, maneno ya utani tu.
Hakuwa utani.
Utani. Sasa hivi utani.
Hakuwa utani.
Sasa hivi utani.
Sio, wewe watu wa Yanga hawana utani.
Shili kwamba
Yaani wanajua hiki wanachokifanya ni uongo, lakini Chagamba hawana utani.
Kwamba watani.
Hawana utani wala watanii. Haki ya Mungu mimi nakwambia, wapo serious kabisa. Serious kabisa. Shirikisho ni dogo kuliko muungano. Hilo jambo kwao wapo serious. Mwaka jana sisi tunaveshwa medali za muungano, wao wanatoa medali za kafu. Sasa niulize hizo medali za kafu za kombe gani? Alafu wanatakiwa wajue sisi tuna fainali mbili za kafu. Sasa wewe ndo utachagua hayo makombe ya kafu yapi na yapi. Ukisema Abiola, ukisema shirikisho, ukisema Champions League, ukisema kombe la kafu, ukisema Africa Football League, ukisema kombe la mabara, utajua wewe mwenyewe.
Kombe la kafu.
Lakini sisi tuna fainali hizi, sisi tuna fainali mbili za kafu.
Ilimadi ziwe mbili. Bana, nakuelewa Miraji.
Si unanielewa? Tuna fainali hizi mbili za kafu.
Mbili za kafu.
Sisi au Chagamba tutaendelea kuitengeneza Simba yetu. Kwenye udhaifu tutaongea, kwa sababu viongozi wetu watu wa mpira wanapokea maoni yetu. Umeona, kwenye ongera tutaongea.
Kwa Miraji onge kwa Yanga sasa hivi hashakutia nyundo.
Sasa hivi na imani naokota makopo sasa hivi. Wale mpira uadui wewe. Oya.
Mimi wanachonifurahisha wananyoosha hivi. Msimamo ni mmoja.
Mpira, oya nisikilize, wale mpira uadui, ile timu haisemwi. Ndio maana mpaka leo hii wakitaka kusema simu yao wanawatumia wale mashabiki ambao waliokaa mbali na timu wakashaga hili, kama wakina Dosa, wakina Makawila. Ndugu yangu Makawila. Makawila, unaitaka namba moja, utaweza kupambana nao?
Ni mtihani.
Kwa sababu Makawila ukimsikiliza ana fakti sana. Makawila ana fakti sana. Sasa ule ukweli wao kwa ule ndo hautaki ujue. Alafu akija kugundua wewe ni Yanga kweli, Makawila je ni Yanga kweli. Mimi Makawila sijaanza kumjua leo.
Ndio.
Mona Dosa mimi sijaanza kumjua leo.
Ndio.
Wale ni Yanga kweli, wala sio masiala. Tofauti na mashabiki wengine. Mona mimi hata nikiichana Simba yangu, wakina mzee Mtitu wanajua yule Simba kweli. Kwa sababu toka nipo hivi, nipo na babu yangu na mzee Musa.
Wanakufahamu.
Mtitu mimi ananijua. Mzee Mtitu ananijua vizuri. Yaani ukitaka stori yangu mimi na babu yangu mzee Musa, nenda kamuulize mzee Mtitu. Ananijua vizuri. Mimi mpaka naingia uwanjani fainali ya 93 nipo mdogo, mzee Mtitu ananishuhudia. Nipo na babu yangu Musa mara moja. Hao kina Zimdeu joto wanamjua, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwa alipo. Wanamjua Musa mara moja. Kwa hiyo wanajua kabisa mara moja anaipasua Simba yake, lakini yule Simba sasa Yanga wajithibitishe hivyo. Wewe kweli Yanga alafu unaipasua Yanga yako. Chagamba, mpira tusiufanye kama siri za jandoni.
Kwa nini?
Siri za jandoni si ndo hazitoki nje.
Mpira tunauona wote.
Mpira tunauona wote sasa kwenye udhaifu, kwa nini unashindwa kuongea? Kiongozi anazingua, kwa nini unashindwa kuongea?
Wao wanamaanisha kwamba ukisema vibaya timu yako ni kama unampa silaha adui yako.
Ndio leo wanashangilia muungano. Wa mpaka kwa furaha wanatoa machozi.
Lakini Miraji, wewe huoni kama ukisema vibaya labda Simba yako wana Yanga wanashangilia?
Mimi Simba naizungumzia Chagamba pale kwenye udhaifu. Chagamba, hivyo unavyofikiri viongozi wangekuwa mpaka leo wanalumbana, sisi tungekuwa na Blaza Kiamza, tungekuwa na Pinipini Kamara, tungekuwa na Karabusha Mo, tungekuwa na Chemaloni Fondo.
Hapana. Hapana. Wangekuja bwana.
Katika mchezaji mmoja hapo alitaka kuondoka Chemaloni Fondo baada ya kuona kuna muungano kwenye upande wa viongozi mpaka wachezaji. Lakini leo hii Fondo anataka kuondoka Simba.
Anakwambia atakuzeekea pale.
Anataka kuzeekea pale kwa sababu gani Chagamba? Anaona baba na mama mkishakuwa na furaha watoto hawana shida. Lakini nyinyi juu mkishaanza kulumbana huku, shida huku chini itakuwepo tu. Sio unanielewa Chagamba? Kwa hiyo mimi Chagamba nilipokuwa napoizungumzia Simba yangu ndo hii. Umeiona hii? Hii Simba inajua afu ina bahati.
Inajua afu ina bahati.
Inajua afu ina bahati kwenye mchezo wa mpira, hivyo vitu ndio vinatakiwa. Yaani ujue halafu uwe na bahati.
Bwana Makawila
Unaelewa Chagamba? Ndio hii Simba. Sisi tukopo tunataka watu waungane. Wameungana, wafanye usajili. Sijui unanielewa? Angalia zile sajili walizofanya. Ukimsikiliza Magoli anakwambia yule Mavambo na mwanangu mwenyewe namba 7 wa Zambia, anakwambia huko Tunisia palikuwa balaa. Palikuwa balaa.
Mutale.
Mutale.
Sio kweli.
Umeona? Hawaelewi hapa alivyorudi Bongo nini kimetokea. Umeona? Lakini Chagamba ukija kuangalia katika wachezaji 15 tuliwasajili, wachezaji 7 wameingia kwenye kikosi cha kwanza.
Kikosi cha kwanza.
Angalia kwenye ligi tunachokifanya, angalia kwenye CRDB tunachokifanya, angalia shirikisho kitu tunachokifanya.
Kwenye ligi hata mkisimama michezo 8 bila kucheza mko nafasi ya pili.
Michezo mingapi tumepitwa na watu lakini bado tupo nafasi ya pili.
Hiyo ilikuwa msimu uliopita hiyo sasa.
Watu wanakukuruka tu kila siku wanaomba samahani mashabiki wao. Tusamehe. Tunarudi nyumbani, tumeumia sana. Tutajipanga msimu ujao.
Msimu uliopita Miraji kila mkishinda mko nafasi ya tatu.
Msimu uliopita kila tukishinda nafasi ya tatu. Shida lelewa, lakini sasa hivi angalia, tumepitwa michezo kibao lakini tupo nafasi ya pili.
Watu wanacheza.
Na huyo anaongoza ligi hajiamini, anasema wanapokuja itakuwa balaa.
Sasa wachezi.
Sio unanielewa? Lakini angalia maneno ambao walikuwa wanaongea viongozi. Sio unanielewa kuhusu Simba yao. Simba ilikuwa wastani misimu miwili ndio ije kufanya vizuri. Lakini kutokana na muungano wao jinsi wanavyopambana nje ya uwanja, wachezaji wanavyopambana ndani ya uwanja, sijui unanielewa, benchi la ufundi linavyopambana kwenye viwanja vya mazoezi kuweka mbinu hiyo hapo, na sisi mashabiki tunavyopambana kwenda kuwaunga mkono wachezaji wetu.
Na mimi Miraji naamini kikosi chenu itabidi msimu ujao mkipange upya.
Chagamba, huo msimu ujao ndo balaa.
Mtakipanga upya, kuna watu wanakuja kuchukua wachezaji.
Winga unaosika Kabwiti, winga una Elie Mpanzu pale juu na Faisal Salum Toto.
Ai.
Oya wewe hapo juu sasa sikwambii, hapo 9 hiyo ndio sikwambii.
Ai.
Una Oscar Kabwiti, una Elie Mpanzu, Faisal Salum Toto pale.
Hizi ndoto hizi.
Bwana Chagamba, Chagamba. Alafu hiyo namba 8 Fabrice Ngoma, kuna mwanamume analetewa huyo.
Yule nimemuona.
Huyo anapiga pasi mpaka kwenye nywele.
Yule nimemuona. Anapiga pasi za hivi.
Yaani mpaka kwenye nywele mtu anapiga pasi huyo mwanamume.
Yule nimemuona yule.
Oya Chagamba. Hiyo Champions League nakwambia hiyo.
Champions League Miraji amwendi mbali.
Kwani finali ya shirikisho hii? Hii finali ya shirikisho mimi niliitabiri.
Kule amwendi mbali.
Sema ulitabiri na Zamalek.
Mimi nitabiri na Zamalek.
Naikumbuka hiyo.
Unaikumbuka?
Nilivyoona mmechaguliwa kwamba mtakutana na Zamalek, sasa hii tena haipo.
Mimi nikajua Zamalek huyu lazima nitakutana naye. Mimi nilimtabiri fainali Simba na Zamalek. Nikajua huyu atapita kushoto, mimi nitapita kulia, tutaenda kukutana mbele. Kumbe njia yetu yote ilikuwa moja kulia.
Akakimbia.
Amna. Ndio mchezo wa mpira tunaosema unaweza ukawa bora usiwe na bahati.
Bahati.
Sijui unaelewa? Sasa fainali naenda kukutana na Berkane. Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi waja wako tunakuomba pokea dua zetu. Mola wewe tushikie hii.
Bwana Miraji alinifahamisha ya kwamba anahitaji kuwafahamisha wanasimba kuhusiana na RS Berkane, timu ya namna gani, ni namna gani, kitu gani kinaendelea kule, lakini kwa leo kwa sababu muda umeshasogea, tunaomba na sisi tuisogeze mbele kidogo. Yeye atakuja kuzungumza kile anachokifahamu kuhusiana na RS Berkane baadaye, lakini kwa hapa naomba tuishie hapa hapa. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tunawezeshwa na MJ Insurance ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti tofauti, ikiwepo changamoto ya vyombo vya moto, nikimaanisha bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara. Makao makuu ya MGen ni hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, unapata bima ndani ya masaa 24, na bila kusahau kwamba hii ndio namba yao ya mawasiliano. Sio upige tu ukiwa unahitaji bima, hata ukihitaji elimu ya bima pia piga namba hiyo hapo. Na huku mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma wanapatikana Masjidi Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji familia wanakusalimia, ila hadi atakuwepo mjini fainali ya pili, Mwenyezi Mungu akipenda.
Insha Allah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Amjalie afya njema.
Edi bwana kachelewa kuja kuipokea timu na alitaka kuja Edi Kilio.
Insha Allah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Tarehe 25 tuwe Benjamin Mkapa. Salamu zipo nyingi sana. Salamu zipo nyingi, anakusalimia Hassan Idi Aogwa, katoa pongezi kubwa sana kwa mnyama na yeye ni Yanga damu. Umeona, lakini katoa pongezi, rais wake akakataa. Umeona, Mikidadi Omari Mikidadi, falme za Kiarabu. Manu Kiungo katoa hongera. Manu Kiungo baba mara moja huu mwaka wako labda umbele mwenyewe.
Ndio.
Yani kuna mashabiki wale wachache, alafu ukija kuangalia wale ambao mataifa fulani fulani hivi. Umeona, wanaijua Yanga yao ipoje. Umeona, Hussein anakusalimia ndani ya USA hapo. Na unamjua Hussein kwa Yanga yake.
Sema Hussein alisemaga wazi, mimi nimeanza kuipenda Yanga baada ya engineer.
Na ni mshabiki wa Chelsea. Sijui unanielewa. Lakini katoa hongera. Umeona, kwa hiyo salamu zipo nyingi sana za hongera. KP, umeona alitunga mkono mchezo wa nusu finali. Umeona, mwanafamilia African Joy KP. Umeona, Dede alitoa hongera. Sio mwanafamilia wa African Joy. Hao ambao watu ambao wanajua mpira. Na sisi ndio tunahitaji fair hiyo. Umeona na wanaikosoa vile vile Yanga yao hao. Umeona, ila hawajapata tu ile bahati, umeona, ya kufikisha ujumbe wao mbele ya rais wao.
Si wako mbali.
Kwa hiyo mimi nawaombea dua familia, salamu zipo nyingi sana. Joyce Lasta nakwambia mpaka leo hajui message andikaje.
Hii na huwa anaandika message ndefu yule.
Yaani toka Simba ingie finali, yani furaha yake hata hajui message andikaje Simba kuingia finali.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwa sababu episode inayofuata tunakuja kuzungumza finali. Kabla ya episode inayofuata mnacheza na Mashujaa.
Mbona unyama uniulizi?
Huu umetoka wapi?
Brother J, hiyo Gelman hiyo.
Wewe.
Hiyo Puma Gelman hiyo.
Hii yenyewe.
Hiyo Gelman yenyewe hiyo Chagamba, hii Gelman yenyewe, yani yenyewe. Yaani anaovaa Bastan Shoes Tiger ndio hii. Brother J kafanya unyama. Bwana mdogo wangu bwana hiki nikamwambia Mwenyezi Mungu akuweke.
Hii hapo. Mzee wa chepe.
Hakuna kidogo kwenye zawadi.
Shukrani sana kwa kutufuatilia Mashujaa Ijumaa, Mwenyezi Mungu akijalia uhai. Alafu baada hapo tutakuja kuzungumza RS Berkane.
Insha Allah tukimaliza Mashujaa tutapanga muda tutaua Berkane.